Sisi tunatosha, tukamzike haraka sana.
Kwa nini umefanya hivi?
Ilitakiwa nianzie hapa nikamalizie kule.
Ina maana kuwa zezeta umeona haitoshi.
Inatakiwa kama tulivyopanga iende vile vile.
Kuna shiriki kubwa sana katika nyumba ile. Kwa maelezo yako, kaa na mkeo, zungumza naye vizuri. Kwa Allah inawezekana, ila kwambie kila kitu ili tujue tunaanzia wapi. Alafu shehe wangu, swala linasaidia sana.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Usipofanya leo hii, kilichomkuta Fofo na wewe kitakukuta pia na mume wako. Na kama ulikuwa utaki, kwa nini usingekataa tokea mwanzo? Na kwa nini kwa wengine uliweza, unashindwaje kwa huyu?
Leo lazima nifanye, iwe isiwe, lakini naomba tu asiwe mzimu, ni bora aondoke.
Nimetoka kumzika Fofo, nasubiria sadaka nyingine kukamilisha agano. Usipofanya nitafanya mimi.
Bwana Sheme, nakuona umependeza sana. Vipi mama yupo? Hebu acha masiara, nina shida na mama, yuko wapi?
Mkwe huyo,
Mama.
mbona umeishia nje?
Amna, nilikuja kuwasalimia tukijua nyinyi mnaendeleaje.
Karibu baba,
Asante mama, hamna shida. Mimi kwa kuwa nimewaona basi naomba niende.
karibu baba.
Haya mama, naenda.
Butua, nakuhurumia sana. Katika familia tuliyoingia sio nzuri hata kidogo, kuanzia mume wangu mimi mpaka wenzao wote tupo katika hatari kubwa. Kama inawezekana, ondoka, nenda hata mbali huko, usionekane, maana watakuangamiza. Kwa sababu sasa hivi ni zamu yako kufa. Ndio maana nakwambia, yaani nipo chini ya miguu yako. Kama unawezekana kuondoka, ondoka. Laiti asingekuwa mke wako, ungekuwa ushakufa. Mke wako anakupenda sana, anakupambania. Ndio maana nikakuomba Butua, naomba uondoke, uende mbali. Ondoka.
Vipi mume wangu? Mbona nitazama sana?
Natamani kujua kitu kutoka kwako, na naamini kuna kitu unanificha kikubwa sana.
Jamani, sote hapa tuna macho ya ziada. Wewe G, mama yako yuko wapi?
Ameenda kufuatilia mambo yanayotuhusu.
Jamani, hii nyumba tutaitumia katika kufanikisha mambo yetu. Kadri tunavyozidi kuua, ndio tunatengeneza tunachokitaka. Hii ndio nyumba yetu ya familia na ambayo tutaitumia. G, ni zamu yako sasa kukamilisha ibada yetu. Inabidi uolewe tena sasa ili ukamilishe agano letu.
Hamna shida, nitaweza kufanya mjomba.
Na huu ndio mtihani wetu wa mwisho. Tukikamilisha ipasavyo, tunaenda kuishi tunavyotaka milele kwenye hii dunia. Wakuu wanataka damu ya mwisho. Mimi nimetoa mtoto wangu. Dada Zai naye amemtoa mume wake. Pinki amemfanya mumewe kuwa zezeta. Umebaki wewe G. Tunahitaji umuue Butua. Ukifanikisha hivyo kwa haraka sana, tunaweza kuishi tunavyotaka. Na hii nyumba tunakupa kama chombeza kwa atakaye kuoa. Utaishi naye hapa na kumwambia umegewa na wazazi.
Hakuna kitu mume wangu. Zaidi nakupenda sana. Na wewe ndio furaha yangu. Na hakuna kitu chochote.